Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Wa stori za town inazidi kuongezeka, kitu ambacho kinanipa furaha sana na kinanipa pia nguvu ya kukuletea habari, info pamoja na matukio yote yanayo happen kwenye upande wa burudani ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Isri Mohamed na nimekuletea hii kali nyingine ambapo sakata la Ivan Don kuambiwa kwamba hajafariki bali alifeki kifo chake. Sakata hilo limeibuka upya na sasa hivi limechukua sura mpya kabisa. Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ikiwa ni miezi mitatu tu sasa tangu kufariki dunia kwa mfanyabiashara maarufu nchini Uganda Ivan Ssemwanga, ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Ivan Don, ambaye alikuwa pia ni mume wa Zari the Boss Lady na ni mzazi mwenzie, amezaa naye watoto watatu wa kiume. Akaunti ya Ivan Don ya Instagram imezua taharuki sana kiasi kwamba ikawapelekea watu kukumbuka enzi zile za msiba wake, kusema kwamba huyu mtu hajafa, amefeki kifo chake kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Na hii imetokea baada ya akaunti ya Instagram ambayo kila mtu anajua kwamba hii akaunti ni ya marehemu na tangu afariki hakijapostiwa kitu chochote kile. Sasa juzi kati hapa watu wameshangaa kuona ile akaunti ya Ivan Don imeposti picha ya watoto wake wawili wakiwa wanapata breakfast. Kama unavyojua Watanzania, lakini pia mashabiki waga hawawezi kukuacha salama. Akiona kitu ambacho hawakielewi elewi, basi wewe tegemea tu mapovu. Watu wakaanza kushusha comments zao kwenye ile picha, oh, marehemu kafufuka. Wengine wanasema kwamba mimi nilisema bwana, huyu mtu hajafa na vitu vingine kama hivyo. So picha hiyo ya watoto wa Ivan Don ikaibua tena sakata lake upya, ambapo muda mfupi baada ya comment kuzidi sana, mmiliki anayemiliki akaunti hiyo kwa sasa akaposti tena au akabadilisha status ya akaunti ile, akaweka maneno yanayosema kwamba akaunti ya marehemu Ivan Don kwa sasa hivi inamilikiwa na mtu mwingine. Japokuwa mtu huyo hakufafanua kwamba akaunti sasa inamilikiwa na ndugu au inamilikiwa na mmoja kati ya marafiki zake ambao walikuwa wakiunda kundi la Rich Gang. Bado watu hawajajua vizuri kwamba akaunti hiyo ni marafiki au ni ndugu, ila tu ambacho kimetolewa au ni taarifa ambayo imetolewa rasmi kabisa ni kwamba akaunti hiyo kwa sasa inamilikiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo mashabiki, acheni kutoa povu bwana, oh mtu sijui kafufuka. Ushawahi kumuona nani akafa akafufuka jamani? @Isri_wa Global TV unanipata kwa jina hilo kwenye social networks zote, Facebook, Instagram, Twitter na social networks nyingine zote. Lakini kabla sija sign out, nikukumbushe tu kwa yeye ambaye bado haujajisajili au haujajiunga kwenye familia ya Stories za Town, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Bado hujachelewa, tunapokea sana wanafamilia. Nenda YouTube, search account yetu Global TV Online, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Au kama unaona process hiyo itakuwa kubwa sana, chini ya video hii unayoiangalia sasa hivi kuna neno limeandikwa subscribe. Ka click pale, ukisha click itakuja alama ya kengele, click tena. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa ni tayari ni mwanafamilia wa Global TV Online, lakini pia mwanafamilia wa Stories za Town.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.